Za Mungu, vidua mfuko wako kusudi upate baraka za Mungu.
To get God's blessing. To touch your pocket. To get God's blessings.
Uwe mikate isijae kwa frigo. Patia watu wengine kwa mikate iliyojaa ndani ya frigo yako.
And give other people the bread from your fridge.
Yesu akaambia wanafunzi wake hivi ya kwamba kuna heri ya kupokea, ya kutoa kuliko ya kupokea.
And Jesus told his disciples, there's more blessings when you are giving than more you are receiving.
Kuna watu maisha yao ni kuombaomba tu, nipatie, nipatie.
There's so many people out there, give me, give me.
Me ikifika kwao, wao yao ni yao.
If that, what they have belongs to themselves.
Kama unataka kubarikiwa, ukuwe na nia moja kwa maisha yako.
If you want to be blessed, have a certain idea in your life.
Mimi nataka Mungu anibariki kusudi nikuwe baraka kwa wengine.
I want God to bless me so that I can be a source of blessing for other people.
Sababu Mungu iko na faida kwa ajili ya yenye anakupatiaka.
Because he has a certain plan on what he is going, he wants to give to you.
Mungu hafaidiki wakati anapatiaka mtu ambaye ni mchoyo.
He is not happy when he can give you something and you want to give, you don't want to share with other people.
Ikiwa tumeishi dunia ambayo inajaa na inegalite sociale,
If you are living in certain words, which is that people in equal situation,
unaona mtu iko tajiri sababu yeye iko na mamilioni na mamilioni,
you can see somebody is more rich than other people.
na mtu mwingine hana hata dola moja.
And then somebody doesn't have even $1.
Wapendwa, ni sababu Mungu alibariki watu,
Because God blessed somebody
lakini wale watu wakafunga ile mikono yao, wakakuwa wanaweka tu kwa hizo makonte zao.
and they were not ready to share. They were just stopping and giving, cutting their money on their accounts.
Na lengo la Mungu ni watu wote wabarikiwe,
God's plan to everybody to be blessed.
na Mungu anabariki wengine kusudi pia wengine waweze kubarikiwa.
And God can bless some people so that they can be a source of blessing for other people.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Blessed be the name of the Lord.
Namalizia, naenda kuya sita.
I want to finish by the sixth one.
Ya sita hapa ni kuhudumia wengine.
To serve other people.
Haya mambo inataka kufananana.
It looks like
Kuhudumia wengine haiko kwa pesa hapa.
to serve other people, I'm not talking about money.
Hapa ni kuwahudumia kwa kazi.
To serve them by works.
Mtu ni lazima ajue kuhudumia wengine.
It's a good thing when you can know how to serve other people.
Andiko tungesoma ni Yohana 12:26.
If we could read, we could read
John.
John chapter 12, 26.
Biblia inasema Yesu akasema ya
And Jesus said,
kwamba yeye anataka wale wanaomwamini wawe wa kuhudumia wengine.
he wants so that everybody who believes in him so that he can serve other people.
Na eti tunapohudumia wengine, Baba wa mbinguni anakaa pamoja na sisi.
When you are serving other people, and the Heavenly Father is staying with us.
Na wakati Baba anakaa pamoja na sisi, nani iko zaidi ya baraka kuliko yeye?
When he's staying with us, which kind of blessing is more than our God?
Wakati Bwana anakaa pamoja na wewe,
When God is staying with you,
hata shuleni uko wa baraka,
even at school you are source of blessing.
hata kazini uko wa baraka, nyumbani mwako uko wa baraka, sababu Bwana wa baraka anakaa pamoja na wewe.
Even from your job you are source of blessing. In your house you are source of blessing. Because the God of blessing is staying with you.
Na zile baraka zitabubujika na zitaweza kuambukia wengine,
And that blessing can even touch other people.
sababu ndio lengo lake la kukubariki wewe.
Because his plan, when his plan, his blessings you.
Lakini Mungu anataka ufanyie wengine kazi.
He wants you to serve other people.
Unajua kufanyia mwingine kazi ni kumuona wa mzuri kuliko wewe.
To serve other people, he consider him more than you.
Kuna watu ambao hawasaidianake sababu wanajiona wao ndio wanakuwa tu na shida kuliko wengine.
There's so many people, they are not ready to help because they feel that they're more poor than everybody.
Unajua, nilete kwa mfano, mimi niko na watoto 8 kwa mfano.
I have 8 children.
Lakini kuna mtu anaweza kuwa na watoto wawili na naona yeye iko na mzigo sana kunishinda mimi watoto 8.
And then somebody can have even 2 children only and he feels so.
Mlishakaona ya vile, sijui ama nyewe mmeshaviona. Kuna watu anaweza kuwa yeye iko na mtoto mmoja tu
Have you seen that kind of situation? Maybe he has only 1 child.
na hatumikake.
He doesn't work.
Mwingine iko na watoto 4 anatumikaka na anasomaka.
Another one has 4 children. He studying and he works.
Lakini huyu wa mtoto mmoja anataka paka na ule mtoto wa watoto 4 na anatumikaka na amfanyie yeye kazi.
And he was the one with the four children to come and save him.
Na atakwambia aseme mimi vraiment niko na huyu mtoto ananishinda, niko na kazi mingi sana. Mtoto mmoja.
I'm so busy, I don't know what to do with one child only.
Mimi ukimwambia ndugu yangu unaweza nisaidia, mimi niko na watoto wanabako mingi, wewe wa mtoto mmoja unaweza nisaidia? Mimi niko na kazi mingi sana.
Please, could you help me? I'm so busy.
Na unajiuliza huo mtoto mmoja na watoto 5, nani mwenye yuko na kazi mingi?
You have one child and the one with 5. Which one is more busy?
Wakati mmoja, wakati nilikuwa Kenya, nilikuwa naona papa mmoja yuko na watoto 6.
When I was in Kenya, I knew a man with 6 children.
Na ule mtoto wake wa kwanza alikuwa na miaka 17.
And the firstborn of the family was 17 years old.
Na mimi nikasema, oh, huyu amebarikiwa, wewe umeshakomalisha huko sasa na kukusaidia makazi.
And I said, now, oh, you are blessed because if somebody can help.
Si ndio vile mara mingi tunasemaka sio wenye tukae na watoto wadogo.
That's what we used to say most of the time.
Wewe ushakuwa na mtoto wa miaka 17 atakuchungia hata wale wengine.
You have somebody who is grown up, he can help you to take care of the others.
Lakini nilikuja kutambua kumbe tena wa miaka 17 anashindiwa hata na ule mtoto mdogo.
And I discovered I discovered that the one of 17,
anaweza kushindiwa na ule mtoto wa miaka 5.
maybe the one of 5 years old is more important than him.
Wazazi wenye wako na watoto wazima wanaelewa niko nasema nini.
The one who have that those,
Wewe mwenye hujafikia pale utasema sasa hapana ni bongo.
they understand what am I talking about.
Mtoto akishakuwa na ile miaka atanisaidia tu. Watoto ambao wamekomaa tena wanakuwa shida zaidi ya wadogo.
The grown-up children, they become source of problems even more than the small ones.
Mtoto mmoja kwa nyumba yangu mkubwa
A child in my house,
akaendaka kulalisha mdogo yake.
he went and took his brother up to bed.
Mnaona ule Grace ule mwenye mama anakamata pale.
The little one, Grace.
Kale ka mwisho kale.
The little one, Grace.
Mtu mmoja akaenda kumlalisha mbale bakubwa yake.
And one took him up to bed, his brother and bed.
Sasa wanafika pale wanaanza anasema lala toto lala.
Hey, we go to bed, sleep, sleep, baby, sleep.
Ka Grace kanafunga bumacho hivi kako na mubare.
And he tried to shut his eyes.
Ule mwenye alienda kumlalisha yeye ndio akalala, Grace yeye akaamuka.
And the one who took him to bed, he was sleeping and the baby was still awake.
Kisha na mimi nikafika kule naona ka Grace ndio kanamwangalia pale, yeye alishalala.
And when I came, I found the little one is awake and the old one is sleeping.
Na mimi najua sema yeye ndio alienda kumlalisha.
And I knew that he is the one who took the baby up to bed.
Sijui kama mnaelewa niko naelekea wapi.
I don't know if you have understood what I'm talking about.
Kuna wakati mtu mkubwa anaweza kuwa ni mkubwa kumbe na njoo mdogo kuliko mkubwa.
And sometimes we can be the old one. You feel that the old one, but you are much worse than the...
Sababu kuna tabia za mtu ambazo unaweza kuona kwamba huyu ndio mkubwa, mbona iko sawa tu mtoto.
And somebody can be a grown-up people and he behaves even more, very bad than the small one.
Sababu Mungu ndio anajua vile anatugawiaka.
Because it's God who knows how he shares many things to his people.
Niko na ule mtoto mdogo anaitwa Christian.
I have the little boy called Christian.
Christian anachungaka bengine watoto kushinda taba kubwa yake. Na mimi nashangaa.
And he takes care even for, he takes care of the small one.
Akiona mtu iko nalia anamkujia anasema oh sorry, sorry.
If the baby is crying, he can approach me and say, oh, sorry, sorry, sorry.
Na akiona mtu mwingine iko na ngea anasema we no say sorry kwa yeye.
If you are laughing, I tell you, you don't want to say sorry to her.
Bado ni mtoto mdogo ule.
She's a little one.
Lakini iko nafikiria mambo makubwa.
But he's thinking about great things.
Wakati mtu mkubwa hakujua kuambia mwingine sorry,
When the old one didn't want to tell sorry to the small one.
mwingine aliona mtoto iko nalia hakumunyamazisha, yeye anaenda kumunyamazisha.
And the small one didn't care. And he takes care of the small one.
Kwa hivyo unaweza ona ya kwamba huyu mdogo afadhali hata huyu kuliko kama angekuwa mkubwa mwenye hataweza kufanya vile.
I better this small one than the old one. The old one who can not do anything.
Nimefika pale jua kusema kuhudumiana ni ya lazima kusudi watu wabarikiwe.
I reached that point I want to tell you that it's good to save other people so that you can be blessed.
Wakati unahudumia wengine, Mungu anakuhudumia wewe.
When you are saving other people, God is saving you.
Wakati unatendea wengine mema,
When you are doing good works to other people, and God brings back to you.
ile mema ndio yenye Mungu anakuletea. Sababu kila ulilotendea mmoja wadogo wa Mungu
Whatever you did to the small one for the children, you did it to God.
ni yeye Mungu umetendea yeye. Usingekuwa mtu wa kujiona tu wewe.
Don't be somebody who can focus on yourself.
Wakati watu wanakutendeaka tu wewe, wewe uko unapoteza baraka.
The people that are blessing you, you are losing blessing.
Wao wako wanapata hizo baraka.
They are gaining blessing.
Watu wanapotoa kwa kazi ya Mungu wengine, wewe haujafanyaka hata kitu.
When people are giving for to the you are not ready to do anything.
Viti vinataka jaa mkanisa, haujanunuaka hata kiti kimoja.
The church is now full of chairs. You didn't get the chance to buy one.
Me wengine wako wanaleta kiti tu kwa siri na viko vinajaa.
And people, they are buying chairs in secret.
Usiwaze ya kwamba zile baraka zitakuendea wewe.
Don't think that you will be part of those blessings.
Wengine wako wanajitoa juu ya kulipa kanisa.
And people that are giving themselves to pay the room.
Wewe unasikiaga tu kwa matangazo kanisa ililipwa.
You just hear the news that you pay the room.
Me haujafanyaka hatua na wewe kuingia ndani.
You didn't make yourself a decision to go Don't think that you will be part of those blessings.
Usiwaze zile baraka za wale zitakuendea wewe. Na ndio sababu tunakuwa tunalaumu wengine tu wamekuwa wamanda, wamekuwa wachawi juu wameanza kubarikiwa.
Sometimes we have to criticize other people that they are using witchcraft to get rich.
Mtu mmoja kaniona niko naangalia magari moja hivi.
And somebody met me, I was watching some cars.
Na nikaangalia gari moja ilikuwa ya $45,000.
And there was a certain car, 45,000.
Na ule mtu akaniambia sema Roba sero ukinunua hii gari hii
Pastor, if you buy this car,
batasema tu ulishaingia kuzimu.
you went up to hell.
Batasema tu na we mara hiyo unaanza kaenda kuzimu. Gari ya 45 huko kwa kwenda kuzimu.
At this time, Pastor, they said